Bana, right, tuko MICC na hii ni Trinity Showz. Bana, kipindi wani ni live worship. Leo tuko MICC na pia tuko na Zoravo mali hapa. Zoravo, mambo vipi?
Poa sasa.
Zoravo lilikujaje?
Jina nilipewa jina.
Hilo ndio jina lako kuzaliwa?
Jina langu ambalo nilipewa na wazazi wangu ni Harun Laston Kilembe. Majina matatu ya kwenye cheti. Yeah.
Bana, huyu ndiye. Ya, niko naye hapa. Bana, karibu sana na kwanza.
Asante sana.
Leo tunamshukuru Mungu na uko Mwanza. Mwanza kwa mara ya kwanza. Kitu cha kwanza unawaambiaje wakazi wa Mwanza?
Kwanza kabisa nawashukuru sana watu wa Mwanza, specifically kanisa la MICC. Wamenipokea vizuri, nimekula samaki vibaya mno. Alafu Mwanza watu wana upendo. Na yeah.
Kula samaki. Samaki gani, sato sangara?
Yaani nimekula sato, sangara, wote wote.
Hizi nyie kwenu mpate kule?
Samaki wapo, lakini unajua hii ndio source. Lake Victoria iko hapa na unajua yes, hatupati ile kitu direct, yani fresh from ziwani
Wenyewe mpate fresh. Zoravo, bana, mimi najua Watanzania wengi au wana Mwanza wengi wanakubaliana mimi tukisema kwamba Zoravo ni mara yake ya kwanza kuja. Unajisikiaje pale MICC wamekutambulisha Mwanza?
kabisa. Kwanza namshukuru Mungu kwa kibali na neema ambayo ameiweka kwenye huduma ambayo nafanya mpaka watu wa Mwanza, specifically kanisa la MICC linaloongozwa na Doctor, pastor ambaye ni Dr. Zakayo, na namshukuru sana Mungu kwa kweli. Ni kweli ni mara yangu ya kwanza kuja kuhudumu kama mimi, lakini nakumbuka mara ya mwisho nilikuja mwaka 2010, yeah, nikiwa na mama yangu,
Tuko 20, miaka 10.
yeah, 10 years back. Kwa hiyo mara yangu ya kwanza kuja kama mimi, lakini mara ya kwanza nilikuja na mama yangu kihuduma na nilimsindikiza tu. Kwa saizi so kwa mama yangu alikuwa anaimba, ni solo artist, anaimba nyimbo zake mwenyewe na nini.
Vipi kipindi hicho kwaya au kwa nini?
Kwa hiyo kulikuwa kuna mkutano, sikumbuki vizuri, 10 years back nilikuwa sina hiyo memory sana yani ya kushika kila eneo na nini, lakini namshukuru Mungu kwa kibali ambacho amenipatia tena kama mimi kwa mara ya kwanza kuwepo Mwanza MICC. Jina la Bwana libarikiwe.
Tukiangalia kwenye ile listi ya tour ambayo uliintroduce, tukuona Mwanza. Vipi Mwanza kulikuwa nini nini mpaka ukashindwa kuja?
By the way, ile mikoa ambayo nilikuwa nimeiweka ni mikoa ambayo Mungu alinipa neema tu ya mimi kukanyaga na kupanda mbegu kwa maana ya kuhudumu na watu waka experience kitu ambacho Mungu ameweka katika maisha yangu. Lakini Mwanza haikuwa hivyo. Hii ni mara yangu ya kwanza kuwa Mwanza na yep, exactly.
Hujapata connection yao.
Kwa hiyo nilikuwa napiga story na baadhi ya marafiki zangu hapa hapa Mwanza, nikawaambia now this time na kama tuta resume FHL Tour 2020, Mwanza itakuwa imeongezeka. Yeah.
Umepata nafasi au niseme umekuwa ukihudumu pia na Paul Clement. Eh? Yeah, ameoa au hujaoa? Hizi stories zinaendaje hapa katikati? Unampigiaje story?
Sasa swala la kuoa sasa unajua yeye ndo ameoa. Sasa ulitaka na mimi nioe.
Wewe lini?
Ah, sawa.
Tutangazie tuambie.
Mimi muda ukifika nitaoa. Kwa sababu
When? Umekaribia karibia pengine tuone.
kuoa sio kama kuimba wimbo kwenye key fulani. Unaona, kuoa ni swala fulani sio gumu sana, lakini ni swala ambalo linahitaji utayari wa ndani mpaka nje. Unaelewa? Kwa maana ya ndani lazima uwe umeweza kujua ni wakati sahihi wa kuwa na mwenzi, na lazima uwe umeweza kutambua ni yupi unatakiwa kuwa naye, you see? Na nje pia lazima ikubali, kwa sababu huyo mtu ambaye utakuja umuoe na yeye aolewe na wewe, you see, mtakuwa mnategemeana kwa mambo kadha wa kadha, financially nini na vitu kama hivyo, mambo mengi hapo katikati. So lazima niwe tayari ndani na nje. Muda ukifika nitaoa.
Kuna tofauti gani kati ya ibada zetu za huku Mwanza na ibada za tuongelee kule kwenu au Moshi? Kuna tofauti gani? Wewe unaona mpaka dakika hii unaona nini?
Kila mkoa una kiwango cha ukuaji na kila mkoa una kiwango cha uelewa katika Masuala ya ibada. Siwezi nikawa mtu ambaye anapima viwango vya namna ambavyo watu wanamwabudu Mungu, lakini I can just tell from what I can see by my physical eyes, you see. Mwanza nimependa wana ile passion ya kutaka kujitoa kwa Mungu na nini, wanampenda Mungu and stuffs. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekipenda. Mwanza wanampenda Mungu kweli kabisa.
Swali langu la mwisho kwako, wachungaji nimesha waimbaji wengi wa sifa na kuabudu kwa upepo unaonguruma sasa hivi. Wengi wanakuwa waimbaji ghafla wamehamia kwenye uchungaji. Tumemwona Bombi sasa hivi, Bombi tuko naye hapa leo naye ameanza kuwa mchungaji. Haya, hajaanzia hapa, ameanza da. Haya, kuna Kuche wa Nigeria naye amekuwa mchungaji. Wengi tofauti tofauti. Vipi kwako hili wewe itakuwaje?
Uchungaji ni huduma na uimbaji ni sehemu ambayo inasaidia ama inasaidia katika kuhakikisha kwamba huduma kwenye kanisa kwa ujumla na utumishi inasonga mbele. Nataka nikuambie kitu kimoja. We mchunguze kila mwimbaji, utagundua hata namna ya uimbaji wake, kuna kitu ama kuna huduma ambayo inasukuma uimbaji wake. Ukisikiliza maneno ya waimbaji wengi, we fanya research tu, utagundua labda Boaz Danken akiwa anaimba, utagundua ndani ya yale maneno kuna utume labda, kuna unabii labda.
Mke wake mchungaji.
Sawa, ni I'm talking about Boaz as an example. Ukuta labda kuna uinjilisti au kuna ualimu au kuna uchungaji. Same applies to any singer, any artist from Tanzania. Umeona? Kwa hiyo swala la watu kuwa waimbaji na kuwa wachungaji baadaye, nafikiri sio swala la sio kwanza, sio kama sio kitu cha kuiga. Yaani sio kama fasheni. You see? Hiyo kitu ni wito na mtu anakuwa amezaliwa akiwa yuko hivyo. You see? Kwa hiyo kama ana hiyo kitu, jina la Bwana libarikiwe. Kama hana, so mtu hapa anayetusikiliza leo anayeimba kwa sababu amemwona mwimbaji fulani aliimba akawa mchungaji na yeye anataka aimbe awe mchungaji. No, hiyo kitu sio movie. Sio movie ya kuchekesha. Yaani unaelewa eh? Sio kitu fulani hivi ambacho unaweza ukaiga tu. Kwa hiyo you need to be sure.
Bwana Joel Kaema unamfahamu?
JOEL KAEMA namfahamu kabisa.
Kabisa. Unaamini unafanana naye kidogo?
Nafanana naye mimi?
Au wewe yeye ndio anafanana naye?
Sasa siwezi kujua kama Joel anafanana mimi au mimi nafanana naye.
Joel, njoo. Wewe hamna tofauti, mnaona kama mnafanana hivi.
Mimi nikimwangalia Joel, ngoja aje.
Njoo, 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 njoo.
Joel ni mweusi sana. Da.
Kabisa.
Yaani Joel ni mweusi sana kuliko mimi.
Ni mweusi.
Mwite aje hapa.
Wewe ni mweupe.
Mimi sio mweupe kama wewe. Ila tukisimama hapa mimi, wewe na Joel. Kwanza wewe tukutoe. Mwite Joel hapa.
Joel, njoo kwanza, njoo, njoo, kimbia chap. Bana, Zoravo amesema yeye sio mweusi kama Joel. Kwa hiyo mnamfananisha. Joel, karibu ese, karibu. Bana, huyu ni JOEL KAEMA. Bana, mambo vipi? Simama tu hapa, simama hapa mwanangu.
Safi senyaje?
Hawa ni watu wawili, lakini kama ukiangalia wanafanana hivi. Joel, vipi? Nani alimwiga mwenzie kufuga ndevu?
Mimi nahisi Zoravo ndo aliniiga.
Kabisa, eti Zoravo.
Mimi nimezaliwa nikiwa na ndevu. Ndevu zimekuja kudhihirika nilivyokuwa mtu mzima. Kwa hiyo nilivyokuwa nimezaliwa, yani niko ndani ya tumbo la mama yangu. Hata kabla sijawa nilikuwa na ndevu.
Bana Joel, Zoravo anasema yeye afanana na wewe. Kwanza wewe ni mweusi. Sasa hilo wewe,
Ni kweli, ni kweli mimi ni mweusi, mimi nakubaliana.
lakini uzuri unao.
Mimi ni mweusi kweli. Swala la uzuri sasa mtoto wa kiume utamsikiaje masuala ya uzuri mzee?
Nijua unataka kunipa andiko la wimbo ulio bora tano. 1 5.
Hilo kwa ajili ya mke wangu baba.
Alafu Joel pia ni mrefu. Alafu Joel ni kipande cha mtu. Mimi ni mtu tu wa kawaida ambaye anahitaji,
Huyu Jim namsaidia.
na mimi nitaenda gym. Lakini mimi na Yesu umegundua hatufanani. Ni kipande cha mtu, ni mkubwa yani, unaelewa eh?
Sasa unakumbuka moyo ibada nilivyokuwa? Nilikuwa kama huyu, si ndio hivyo? Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Ni maombi, kula chakula na kuhudhuria tu mazoezi. Na mimi nakutia moyo. Inawezekana.
Bana, kuna mtu pale anatamani kuona chemistry yenu ya kuimba. Zoravo yuko Mwanza hapa, amekuwa kama na siku mbili tatu hapa Mwanza. Vipi, tunaweza kutegemea any featuring yoyote hapa ikafanyika?
Naongea yeye.
Sasa.
Yeah, we had a plan ya kufanya collabo.
Watu tarajie.
Yeah, tarajieni collabo anytime, mimi na Joel Kaema.
Muda wote.
Yeah, watu wajiandae tu kujam. Yeah.
Bana, nashukuru sana kuwa na Zoravo. Nilikuwa pia na Joel Kahema hapa.
Amina.
Mambo ni mengi sana yanaendelea. Joel, unaenda wapi bana? Bado mambo yanaendelea bana.
Nikajua bado.
Bana, mambo yameisha hivyo. Au sio? Tufuatilie kwenye ukurasa wa Instagram Trinity Showz, lakini pia YouTube Trinity Showz. Usisahau kusubscribe hapo, kuna mambo mengi you heard.